Mrembo yako?
Sasa unajua huyo mrembo alikuja akaambia mimi, by the way wako na tabia ya maimayu.
Hiyo ndio tabia gani?
Ile tabia ya kopo. Si unajua wewe akienda huko anaonanga ako hivi.
Eh.
Mimi akaambia mimi hiyo tabia ni mbaya. Mimi sasa nikaamua wacha hiyo ninyoroshe tabia akae kama
Expressway.
Hiyo sasa. Mimi si nikanyorosha hiyo. Na tabia akakuja akakuwa mzuri. Haya tukaendelea kidogo, akaamuka saa 12 akaambia mimi, Kiroboto, by the way wewe anapenda kung'orota. Na aking'orota anaharibia usingizi. Sasa mimi nikaamua basi kwa sababu mimi anang'orota, wacha afae nini ile makes.
Mask.
Eh, hiyo sasa.
Eh.
Si mimi nikaamua kuvaa hiyo.
Eh.
Lakini siku moja karibu nimeza hiyo kitu. Kumbe mimi aking'orota yenyewe mimi anang'orota. Hiyo nini karibu anaingia ndani.
Eh.
Lakini hiyo sisi akaongea hiyo juu hiyo ni mambo saa zingine ya Mungu, mimi tukaelewana hiyo.
Eh.
Lakini sasa juzi akapea mimi wiki moja.
Eh.
Akaambia mimi ati nibadilishe sura. Iko kweli venye mwanaume anaweza badilisha sura kweli?
Hakuna.
Lakini mimi amesikia kuna sabuni ukiosha sura atakuwa nini?
Nyororo.
Hiyo lakini si nyororo anakuanga ngumu.
Ah ah.
Oh, sura atakuwa hivyo mzuri.
Eh.
Sasa hiyo ndio mimi saa hii nataka niingie kwa nyumba, nitafute pesa kidogo nifike pale kwa ile duka yetu, alafu angalie kama hiyo kitu iko.
Oh.
Hiyo sabuni. Sasa ndio nirudi tuone kama wiki moja kama mambo atakuwa mzuri ama mambo ataenda mbaya.
Sawa.
Sasa mimi hata sijui nilikuwa nakuja hiyo kitu sawa?
Eh.
Haya, si utaona mimi akiona wewe?
Sawa.
Na ukisikia mrembo wako vacant utaambia mimi.
Sawa.
Haya.